Na mtazamaji wa Kenya katika maeneo mengi nchini wanakabiliwa na changamoto ya kupata unga nafuu kufuatia uhaba wa bidhaa hiyo sokoni. Aidha, kwenye maduka ambayo bidhaa hiyo inapatikana, wateja hawakubaliwi kuchukua kiwango cha juu cha unga ili kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata angalau mfuko mmoja. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Takriban wiki mbili baada ya serikali kutangaza kupungua kwa bei ya unga kufuatia mpango wa ruzuku, Wakenya sasa wanalalamika kuwa unga huo haupatikani kwenye maduka. Akizungumza katika kituo moja cha biashara mjini Eldoret, Justin Mayo ambaye ni mkazi wa kaunti ya Trans Nzoia anasema kuwa anakoishi analazimika kununua unga wa mahindi kwa shilingi 220 kwa pakiti ya kilo 2.
Na tulikuwa na njaa sana kule juu ya mambo ya chakula mbalimbali, hata pia hii unga yetu hii ambayo tunanunua na shilingi 220.
Wakati serikali iliposema tuuze unga kwa shilingi 100, tuliweza tuka comply na directive ya president na tukauza unga kwa shilingi 100. So tangu wakati hiyo tumekuwa na shida ya supplies. Tunaona supplies imekuwa chini na demand iko juu.
Kwa upande wake, Monica Cherop amesema kuwa kuwepo kwa kiwango kidogo cha unga wa bei nafuu kumewapa Wakenya wasiwasi, wakilazimika kununua kwa wingi ili kujikimu kwa muda.
In that venye wamesema kuna hii subsidy, it's not everywhere inapatikana. Alafu what happens when you come across pali kuna unga, you want to buy because you're afraid of what we had gone through venye haikukuwa ya kutosha. So tendency, human nature, you're thinking of tomorrow and the next week because there's no guarantee.
Beli 20 ndio imebaki, na kwa leo hii itaisha. So kesho na kesho na kesho kutwa sijui tutafanya lipi.
Hali hii imeonekana kushuhudiwa katika baadhi ya vituo vya biashara na maduka makuu mjini Eldoret.
Demand is very, very high. And today I think we've exhausted almost another 20 to 25 bales already. And I think by evening we'll be out of stock.
Wakija wakiutafuta, na saizi unajua ukikosa huo unga customer wengi wanatoroka, wanazamia kule ambapo kuna huo unga. Hasa demand imekuwa juu sana, lakini sasa supply imekuwa chini.
Nako katika kaunti ya Nairobi mambo ni yale yale. Kupata unga wa ruzuku umekuwa muhali, huku wakazi wakilazimika kununua ule unga wa kawaida kuanzia shilingi 180 hadi 230.
Niko na hoteli na saa hii unga ninapata kwa bei ya 120 na si rahisi kupata, inachukua muda, yani utatembea kiasi kabla upate hiyo unga kwa bei mzuri.
Wakenya sasa wameitaka serikali kuingilia kati ili kupunguza mzigo mzito wa gharama ya maisha. Elvis Kosgei, KTN News, kaunti ya Uasin Gishu.
Na mtazamaji, tukiendelea na